Utakuta kuna mzae ako na watoto sita, anakulanga miraa daily.
Mm.
Yani ako sawa.
Mm.
But ikienda sijui huku coast ama huku Mogadishu, wanaiabuse vibaya sana.
Yeah.
So huko it's so normal.
Eh. Mm.
Hadi kwa church, kama una sadaka unaweza peleka miraa, inauzwa.
Yeah.
Ah.
Yes, zile church za ndani ndani huko, yes, mpaka sahii 2023.
Oh, unapeleka alafu sasa pasta anaenda kuuza.
Pale mbele anasema Mr. Sandraka ameleta hii na nataka 1,000.
Yeah.
Jamaa tu ako hapa anaona hii imetoka kwa shamba ya Sandraka na ndivyo inakuanga tamu.
Mm.
Shika. So ina exchange na
Oh. Na nini na tukigo back to so the fact umesomea mass communication, eh? Unawaka kwa media, do you feel inakupatia any advantage kwa hii nini yote, ama una feel tu ni vitu tu bado ungeweza kufanya tu?
Inakupatia advantage, eh?
Mm.
Juu trust me, zile vitu tulilearn pale naye zinasaidia, especially kwa storytelling na nini, kuripoti pia, especially ile kulean on one side.
Mm. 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 Mm.
Utaangalia siku hizi journalist wa siku hizi wenye tu wamenini, hawajui hata the code of conduct.
Mm. Yeah.
Yeye tu anaenda anaanza tu kuinterview mtoi, hajui unafaa uombe madha huo mtoi permission first.
Mm. Yeah, permission. Mm. Mm.
Yeye anaenda tu anamweka huko kwako tu, unaona mtoi wako kwa TV unashindwa.
Mm. Mm.
Nafikiri zilisaidia. Na pia how to approach a story.
Okay. Mm.
Si kwenda mahali tu mbunge anakupatia do, wewe unaripoti tu venye yeye anataka.
Yeah.
Inafaa ikuwe neutral.
Okay.
That's what makes a good journalist. Na nafikiri ilisaidia sana vitu kama hizo, ungekuwa unajua ingekuwa inatumess.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Na sasa kunini yo balance umekam kuicreate aje, balance ya kuwa kwa like a national broadcaster and still be a comedian who can joke about anything? Because that's also another good thing about comedy yako, ni uza joke juu ya kitu yoyote.
Naweza sema pia venye time imechange pia inatuallow ku comment about anything, provided unaicomment na hiyo scenario nimekuambia, you are not favoring any side.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
So kwa pale job unaweza talk about anything. Juu unajua wale pia wanakusikiza ni followers wako na ni followers wa the main station.
Mm. Mm.
So utapata tu vitu zenye unaongea, kuna una prepare tu preparedness ile ya hali.
Mm. Mm.
Najua hii kitu nafaa niseme hivi na kitu nafaa niseme.
Oh, okay.
Obvious kuna zingine utajikuta umemess, but yeah.
Mm. Mm. Yeah, najua. Yeah. Oh, alafu hii character nini, Sandraka, like ilikuwa inspired na kuna wase pronounce hiyo jina hivyo Shadrack, ama si Sandraka waka Shadrack? Yeah.
Sasa unajua Meru,
Mm.
Peter anaitangwa Peter.
Mm. Mm.
Francis anaitangwa Branches.
Oh.
Shadrack Sandraka.
Yeah.
Yani so hii character nimeibuild from huyo mwalimu mwenye nimekuambia.
Mm. Mm. Iwa mawe huyo.
Ma uncles.
Mm. Mm.
Yani kuna watu tu, kuna funny figures kwa familia tu, unaendaga tu hata mkiwa kwa get together unaona tu kuna watu. So nilibuild hapo, but more so walimu.
Mm. Mm. Yeah.
That's why mi ule uipiganga unapata na msee anakuambia, by the way tulikuwa na mwalimu ana kuna hii.
Yeah. Mm.
By the way tulikuwa nafunzwa na mwalimu anakaa hivi.
Mm.
Alafu on the other part nilitaka ku bring character yenye naelewa, si ati yenye na imitate.
Mm. Mm. Mm.
Ndio unaonaga in most cases comedians wenye imitate watu, kuna mahali inafikaga anafanya kitu.
Yeah, watu wanakuambia.
That's why unaonanga kwa video zangu naweza tu hata shoot nikitembea na watu wa watch.
Mm. Mm. Mm.
Juu nafanya kitu yenye nimegrow nayo, kitu yenye naielewa.
Yeah.
Yeah. But ile kuimitate pia unaweza imitate ndio vizuri, but kuna zile cultural differences hauta get.
Oh, okay.
So mi yangu nilibuild kutoka kwa nini? Kwa walimu. Kama huyo mwalimu alikuwa anaitwa Mr.
Yeah.
Munuru.
Mm.
Kuna maanko fulani tu hapo, yani yeye tu amekuja church siku ya kuomba mazee, unamsikia hapo nje ni taksini anaweka chini,
Mm. Mm.
Mm.
Oh.
anaweka maji kwa mdomo, alafu anaingia church.
Mm. Mm.
So ako church anasahau, anatoa veve akienda kula notice.
Yeah, nakumbuka iko.
Sabuni imeshika.
Mwalimu anarudi shule saa 8, mko primary.
Mm.
Mazee anawafunza anawafunza anawafunza, kuingia kwa mfuko huku unaona zimeshika, ametoa miraa ameweka hapa akiwa kutani hivi, anasikia tukicheka anaitoa. Oh sorry.
Yeah.
Yani yes.
Oh.
Alafu na sasa hiyo accent pia.
Mm.
Wameru wanakuanga na accent ingine funny kwangu nikiangalia, yani inakuwaga funny.
Mm. Yeah.
Hii kitu ya hii nini yako ya miraa ni interesting sana hiyo. So miraa place kama Meru, it's not just something for like hooligans and idle youth and what, it's anyone. Like hata mode after class anawezaenda tu achane.
Yes.
Oh, okay.
Mi nilianza kukula miraa na 9 years.
Damn, kusisi.
Yeah. Juu unapita kwa shamba ya anko yako ama ya nani, unakachuna unaenda shule.
Yeah.
Alafu the funny thing, miraa venye unasikiaga hizi story sijui, I guess pia ni host community affect yangu na hiyo kitu ina affect wengine. Huko utakuta kuna mzae yako na watoto sita anakulanga miraa daily. Yani yako sawa. But ikienda sijui huku coast ama huku Mogadishu wanaiabuse vibaya sana.
Yeah.
So huko it's so normal. Hadi kwa church kama una sadaka unaweza peleka miraa inauzwa.
Yeah.
Ah.
Yes, zile church za ndani ndani huko. Yes, mpaka sasa 2023.
Oh, unapeleka alafu sasa pasta anaenda kuuza.
Pale mbele anasema Mr. Sandraka ameleta hii na nataka 1000.
Yeah.
Jamaa tu ako hapa anaona hii imetoka kwa shamba ya Sandraka na ndivyo inakuanga tamu. Shika. So ina exchange na sadaka.
Oh. Damn.
Eh, okay.
Yaani huko it's so normal. Unaweza pata madhe. Madhe yani tu wote huko ako taxini. And it's so normal.
Oh.
Hadi kwa madhe sema wakati hawana pesa wanaingia kwa shamba wanazitoa wanazifunga. Wanazifunga na mandizi wanatembea. Kama amezishika hivi unasikia madhe kama hii ni ya wapi? Hii ni ya huko. Ah, hii ni unauza aje? Hii ni leta 500. Ah, hii nachukua hizi mbili, chukua so 8.
Yeah, okay.
Na yeye pia yenye anauza anaikula. So anapiga raundi moja tuseme kama hii street hivi ameuza amerudi kwake.
Mm. Mm.
Yani it's so normal. Pastor mwenyewe anaweza kuwa anahubiri, jioni akimaliza shughuli aende achonge. Yes. But
Damn, 'cause hiyo mi nilikuwa najua gani kitu ya ni wahuni.
Mm.
hapana.
Ma, okay.
Miraa watu wenye wamegrow na miraa wanaelewa. Yani Meru haijai kuwa considered kitu ya wauni ama kitu ya ni. Yani it's a cash crop like any other. Yes, alafu
And it's your own traditional crop. Ini like our community owns this and oh, okay.
yes. Hata pregnant women wakiwa na heartburn, ulikuwa unatumwa kwa shamba, unaenda unatafuta ile yenye inakaa juicy, anakuja anatafuna na meza hiyo mate, heartburn inaisha. So it was used for medicinal purpose.
Good, unalearn.
Yeah, umeshika ball na unashikisha.
Damn, 'cause unajua muche kigiskit zako mob sana na naonaga kuna nini, so niko nafikiria tu ni ile yenyu tu, ah, mi ni Meru, let me joke
Mm.
Hapana, hapana.
about this. Kumbe ni kitu it's like part of the community kabisa.
Mi kitu naonaga nikiportray pale ni kitu nimegrow nikiona. So hawa mama wa kufua nguo, they joke like wakienda kufua nguo boma fulani, nguo ya mzae inakuwaga imejaa hizo majani.
Okay.
So wakifua lazima mifuko iende inside out wa nini. Juu haijai kosekana.
Yeah, okay. So like let's say in a village of 100 people in Meru, at a rural village, how many adults? 100 adults. How many adults watakuwa ni watu wa kuchana?
70, 75. Na wengine wenye wamebaki maybe ni wazee ama meno hawana.
Ooh. 'Cause hiyo nasikiaga inakukulaga meno. Does it affect teeth, no?
No, it doesn't. But the other paraphernalia you use ndio ina affect. Kama manjugu. Kwanza venye Wasomali wanaichonga vibaya sana. Tumia sukari, njugu, chavis, ndovu.
Oh.
So the moment imeanza hivyo.
So kama wewe ukini nini kavu tu hivo.
Na njugu tu pekee.
We ona njugu lakini hakuna sukari.
Ah, sukari hapana.
Hiyo sukari, 'cause kitambo ilikuwa ni Big G ama?
Big G.
Oh. So hiyo shuga ina
Mm. Mm. Hata kuna chewing ya gomba.
Inasaidia hiyo nagomba.
Mm. Specific.
Oh.
Inaitwa gomba.
Lakini
Mm.
Okay.
but watu unajua kuna difference ya miraa na mogoka. Miraa inatoka Maua, Meru. Mogoka inatoka Embu.
Oh.
Na andas za mogoka ni mbaya sana. Nimeichiu tu na ichi ingi nikishoot, but ile kuichiu seriously ni kama twice thrice. Na si haikuenda fiti.
Oh.
Nilitafuta simu. Ile time ya kafia saa 1.
Mm.
Nimechonga hapo kwa meza naandika andika tu skit twangu. Natafuta simu, natafuta simu sioni. Kwa hivyo nilikuwa natafuta na tochi yake. Tochi ya simu, true story. Natafuta simu na tochi ya simu.
Umeshika simu.
Oh.
Naiangalia hapo. Wakati nirealize nini nafanya, nilitema. Yaani iko na steam za haraka. Yaani nakupelekanga mahali
Oh.
Ah.
haraka, unafikiria haraka sana. As in unakuanga tu mtu wa my idea. But hii veve naweza sema it's reserved for the who is who.
Kusioni?
Ndio iko na steam, but pia ina depend ni shamba gani unakula.
Okay. 'Cause mi unajua najuaga muguka nani zote ni za Meru.
Hapana.
Oh, nini ni ya Embu?
Ya Embu inatoka Embu. Hiyo steam zake ni mbaya sana. Kuna jamaa hadi alikuwa amefunga kinyozi yake, hii story naambianaga. Akaenda home ile saa 4. Kwenda anawasha fegi, haiwashiki. Juu kuna upepo. So akasema turn the other way round awashe fegi, alikuwa amekula muguka. Anawasha haiwashiki. Unakumbuka zile matchsticks za gas hizo. Kuwasha ikawasha, akarudi mahali alikuwa ametoka. Unaget?
Alisahau ligeuka.
Juu ashageuka, yeye akasahau. Karudi hadi huko kwa job. Kufika huko ndio apata wale wase, huyu msee unaenda wapi? Si umefunga saa hii? Oh, pole. Ndio akaingia kwa gari yao wakamdrop kwake.
Yeah. Hey,
Alisemaga hata kula jaba tena.
Eh.
Yes, wacha stick na miraa.
Oh. Yeah, na nini hakunaga muguka juice?
Ziko, but sasa unajua si Wameru tunasema gara ya miraa ni kukula pole pole because it's a socializing whatever. Saa hiyo kukunywa haraka, ai, mimi sijaijaribu.
So hii kukunywa ni watu wengine wameanzisha, si wa Meru. It's not a Meru thing.
Ah, no, it's not.
Oh.
It's not. I think it's other tribes trying to pitch a market gap huko kwa majuu, ama wakitaka kuiuza juu imekuwa ikipiganwa pia na kada lately. But hiyo naye haina raha. Tulikuwa tunaongea na nani kwa Mboka, kaniambia kuna mahali Karen nataka jaba juice. Tunaichapa hivi unasikia zile hunters unafaa usikie.
Eh, eh.
Ati kuna moja alipigwa hadi ilibidi apigie daktari wake. Anambia hii inafaa like you chew.
Oh, okay, 'cause siku hizi hizo jaba juice ziko kwa wingi, alafu zinakuja na flavors, zimekuwa kwa these fancy bottles, so you never know.
Hiyo na that's, I don't think that. Ndio maana hiyo idea inaweza sell but kwa other people.
Oh.
But mtu ameichew, kuchew is the best.
Okay. Na hizo wakisa kuchusi ukibrush meno lazima make sure hizo magreen haziko kila pahali.
Imagine hizo magirina haziendagi mahali.
Masibakigi hapo kaka sukuma wiki.
Hapana, imagine.
Oh, okay.
Ukigaggle tu na usugue venye tu kawaida, haiwezi. Ni watu tu wamejaribu kufight na nini for some time wakitaka kuonyeshana ni mbaya.
Oh.
A bad stereotype.
But hiyo stereotyping hiyo.
Okay. Alafu nafikiri, of course tukikaa chini na wewe, since hii ni drama ya area kwako, lazima nikuulize hii drama ya nini unaifuatilia?
Yeah.
Hii drama ya Meru governorship, alafu story ya Sniper.
Hiyo story ngori sana. Na ni story sahi iko kwa attention ya kila mtu. But wacha tu justice ifuatwe. Juu nasikia kuna watu wameshikwa. The story behind is that he was lured. Kapigiwa simu ati hakuja wafanye truce, yes, make peace.
Let's come make peace.
But from 2nd of December hajaionekana, alipatikana 16th. Yeah.
Rest in peace.
Rest in peace. Daniel Muthiani aka Sniper.
Alafu ni mse alikuwa anajulikana amongst the Merus, 'cause kitu funny ni mimi, that's why I don't feel he was a threat in quotes, is I knew nothing about him till he died.
Sana. Okay, alikuwa anajulikana lowkey because alikuwa ni critic.
Yeah.
Alikuwa ni critic. So I guess alikuwa ni critic wa mashinani sana sana. So alikuwa na vocal. Ndio alikuwa anajulikana Wameru, lakini Wameru wengi wamemjua saa hii.
Yeah, vile amededi.
They used to see the guy on most videos, but hawakuwa wanajua. But sasa venye saa hii imelipuka, saa hii ndio watu wamemjua. Nafikiri sasa hapo ndio alikuwa critic tu hiyo ile hizi barabara za huku sijui nini anafanya, but sasa criticism yake ilikuwa ni ile top notch.
'Cause ukisikia kitu kaa hiyo, najua kile unafikiria uko like, since hakuwa anajulikana beyond Meru, inamaanisha he was not such a threat. It's something that could have been contained in a better way than ile story ilienda ikienda, 'cause akaenda pame, yeah, hiyo story ni horrific ukisikia.
Juu hata kitu pia Wameru wanashindwa, mbona uawe? Na kwa vitu zake hakuna mahali anaonekana sijui alikuwa a threat to such an extent venye unasema.
Yeah.
So hiyo ndio puzzle bado watu wanajaribu kunini kusolve. Yeah.
'Cause Kenya, I think mi ungeniuliza ningesema tuko beyond hiyo point ya wasee kujam na kunini. Alafu now back to miraa. So inamaanisha Si tunajua like these famous politicians nini, kila mtu ashachana, like it's part of the culture, it's that.
Yes. If you have come from Meru, lazima ukuwe umekula miraa.
Oh, okay.
Yes.
Na so ukiwa 9 years old kichana, hauendi class, uko rada?
Mi kwanza hiyo shule yenye nimekwambia form 4 tukisomea exam, tulikuwa tumechonga vibaya sana na walimu wanatuona. Wale kwa field huko before mfanye KCSE. Watu mataksini ziko huko. Na mnasoma hadi cover ya kitabu huku nyuma, mnaimaliza. Yes.
Mko alert mbaya.
But hiyo 9 haikuwa ile ya kuchonga, ni ile umeenda nyumbani lunch, unapitia kwa shake ya neighbor ama yenu juu ni gate.
Yeah.
Unachona mbili tatu, unaenda zikishikashika. Na before ufike shule usha tema. But ile kuchana serious sasa nimeanza think form 2.
Oh, okay.
Form 2. Yes, form 2.
Oh, okay. Na nini, so tukimalizia nataka from experience yako, we ni msee umekuwa successful as a digital creator, uzasema nini like to wase upcoming, nini una feel saa hizi? 'Cause nyinyi unajua na feel kama mlile hiyo foundation, eh? Kusisi mi ni msee nilikuwa old school media design, sikuwa hata na shughuli na internet, but after kuona vitu mmeweza kufanya niko zile za so unaionaje?
Yeah. Mi chenye naeza ambia hao upcoming na kitu mi huambia, kuna watu husema, Mwafreeka anapiga content fiti, wacha ni save ni buy camera, wacha ni save ni buy hizi lapel mic nini nini, ndio niende nipige shughuli. Mi naeza waambia waanze saa hii.
Yeah.
Mimi nilikuwa na shoot na Infinix. Infinix ingine hapo sijui ilikuwaga na RAM ya 2 GB na storage ilikuwaga sijui ni 60 ama ni nini. Mazee unapiga naye video, jua ikiwaka inazima. Inabidi muende kwa shade. Juu mnataka kupiga content.
Yeah.
Alafu kuna best yangu anaitwa Jaden. Anaitwa Jaden na tuna shooting na yeye. Kuna time nimeingia gari moja akiwa anaenda Kahawa na mimi siishi Kahawa, ndio anitumie footage juu tumeshoot na simu yake, at least Samsung. So ilibidi hadi mahali alimaliza
Kukopi unashukia.
kukopi nashukia hapo. Sasa nikiangalia ningesema hiyo time wacha nibaki ninunue kamera nipige footage fiti, sasa singekuwa mahali niko. So anza na hiyo simu yenye uko nayo. Hiyo simu edit na hiyo app yenye unajua.
Hiyo simu.
We piga. Alafu kitu ingine pia, success ya haraka itaenda haraka.
Yeah.
Success ya haraka itaenda haraka. Ndio maana Mwafreeka wewe leo tunakutambua na zile enzi tuko tukusikiza tuko watu hii. Unaona? Ungekuja haraka pia haungekuwa mahali huko. Sasa hiyo ndio kitu hao hii generation nayo ya content creation yenye inakuja sasa hii ndio shida wako nayo. Nakutana nao akwambia mimi nataka kujua, nataka kujulikana kama wewe. Mwambie unataka kujulikana. Alafu narudi tena kwa ile part ya tungepiga content tukisema tunataka kujulikana, haingeenda mahali.
Yeah.
Si tulipiga content juu ni passion yetu na tunataka kufurahisha watu. Then unapita kwa street watu wanaku mi kwanza siku ya kwanza kusalimiwa na mtu Nairobi nilishtuka.
Yeah, watu
Alafu nini anakuita, Sandraka. Mpaka namuuliza mpaka unajua kupronounce hiyo jina.
Yeah.
So mimi basically I thought nafaa nijulikane Meru. Kuna time tumeenda Karatina kwa shamba. Kuna jamaa fulani hapo alikuwa nimemuadvertise ya kazi. Aka nini, akapotea na doo za watu.
Yeah.
Tukaenda kumshika na polisi. Kwa shamba Karatina ndani. Mazee nilipata watu wananijua, I think ilichange pia perception.
Yeah.
Karatina. Alafu ukiangalia pia pale ukipiga comment session unaona kuna mtu Eldoret, ati mtu anakuambia tembea Eldoret, fanya show Eldoret, sijui kuja Mombasa, sijui nini. So inakujenga. So kwa wale upcoming, nafikiri ukienda na hiyo mentality ya it's your passion, utaenda mbali. Unaona? Na utajulikana.
Alafu start.
Na ustart saa hii. Ni idea mimi niliandika 2018, nikaishoot 2019. Unaona? So sai by the way, alafu kuna advantage saa hii sana.
Yeah.
Unaget kitambo 1 GB ilikuwa inatoka 250 ya Safaricom, 1 GB.
Yeah.
Before sasa wakaanza kuleta sijui 20 ya 1 hour.
Saizi.
So saa hii wifi ziko kila mahali. Alafu mambo yani imekuwa easier.
Yeah.
Sasa iko yani saa hii unaweza Sahii unaweza act na sister yako ama hata mathe ama uact na neighbor juu anaelewa.
Yeah.
Kitambo ulikuwa unaambia wasee wacha tushoot, ati natafuta character ya mzae, anakwambia hiyo ni nini hiyo, nifanye nini?
Watu wanakuangalia. Nataka nipoteze muda.
Poteze muda, inanisaidia aje?
Ache ujinga.
Lakini saa hii unatafuta cast, wanasema tunaenda kuact na kina Bull, unasikia oh, Guardian anasema ni sawa, haina shida.
Yeah.
Yeah. So start now with that phone.
Okay.
YouTube sahii kila mtu anaijua. Sahii unaweza ingia usubscribe, unaweza anza channel leo, the next 2-3 months unaweza kuwa mbali sana.
Yeah, uko sawa.
Sisi unajua enzi zetu tulikuwa tunakaa na 300 subscribers almost even at 6 months.
Yeah.
Mm. Hadi wanakuwa family.
But sahii Lakini sahii mazee ukipiga tu content fiti. Sahii kuna TikTok,
Yeah, kuna Instagram, kuna okay.
kuna Instagram. So hiyo ndio lesson nafikiri watu wengi wanapotea, kutaka kujulikana haraka na kupiga juu ya fame. Yes.
Alafu I think pia fanya kitu ile uko passionate about, 'cause unachiki hiyo story yako ya kukusikiza, mtu akikusikiza ukibonga juu ya miraa ni kaa kusikiza mrasta akibonga juu ya weed.
Yes. Yeah.
Yani una notice huyu si msee ana fake, ni msee anaelewa kile anabonga juu yake, which is ni kitu kali najua like kuwa, 'cause if it's something you're passionate about, you'll be able to do it consistently.
True.
Otherwise kama ni kitu unajifanya utaboeka, itakuwa lazima uget into character ufanye.
Mm.
Alafu pia idea zinakuishia. Juu ni kitu yani unajisukumia huko. But kitu yenyewe passion yako.
Yeah.
Alafu siku hizi content ni mingi.
Yeah.
Kuna mtu anapika, kuna mtu anakula tu pale na anakula views.
Yeah.
Kuna mtu tu yani ana what do we call it? Hizi kibai kitu tuseme kwa eBay ama online, kuipackage, kuifanya.
Yeah.
Yani siku hizi content ni mingi.
Yeah, kuna sana review.
Reviews. Kuna mtu pia anapiga kladi zake anakuonyesha hii inafaa iende na hii nini. Yani kuna millions and millions of ideas.
Yeah, okay.
Yeah.
Na nini, 'cause macomedians wengi sana utaka kudo stand up. Well, at no point did you ever think of doing stand up?
Stand up nimeifikiria, but mahali niliboeka ni hiyo time ya tukipeleka wasee audition Churchill.
Oh, yeah.
Hapo ndio niliboekea. Hiyo tukipeleka kina alikuwa anaitwa Coco, mwingine alikuwa anaitwa Chiwa.
Yeah.
Jamaa anakuambia ameenda audition huko karibu 3 months hajaiitwa, anaambiwa tu kuja next Thursday. Kuja next Thursday. So nafikiri hiyo time that was the only platform kila comedian alikuwa anaangalia. Alafu mimi nilijua, naweza sema nilijua kitambo sana strength yangu iko more of content and execution na acting.
Yeah, okay.
Juu hizo enzi kila mtu alikuwa anasema anataka kupiga stand up.
Yeah, Churchill. Yeah.
Stand up. Stand up naweza piga na nimepiga piga to some extent.
Yeah.
But sasa yangu unajua ni venye nime incorporate na vitu mob. Yes.
Okay. 'Cause kuna hiyo story ulitupatia, sijui kama nini ilifainikiwa funny sana ya vile best yenyu aliendaga audition ya Churchill akazimwa, akazimika.
Yes. Yeah. Ulikuwa okay, walikuwa nakuja unawapeleka na unaambiwa step there on the red, sijui nini. Alafu wenye mimi na wewe ndio tuko kwa meza tuko sasa unasikia hiyo story. Basi huyo dem sijui alikuwa oya buda unangoja? Oh sawa, mimi naitwa so and so. Akamwambia umetoka wapi? Sema nimetoka Kiambu. Yaani umetoka Kiambu, hiyo kitu kwa akili yako ilikuwa funny ukakuja kuichapa hapa. Kuja next Thursday.
Yeah. Ilikuwa Tuesday
Mm.
Tuesday ama
audition.
ai. Yaani kesho yake anakuja unamuuliza okay kulienda aje? Jamaa acha tu bana. Pale. So I think ika break
Yeah, spirit ya ma
hiyo spirit ya nini wengi.
comedians wengi.
Sasa kuna mwingine umaze unaenda unachapa joke yako unaisikia kwa Churchill Raw. Hadi unatupigia simu. Mnakumbuka nikiwachapia hiyo joke tukiwadhika tukishoot?
Mm. Ndio ile.
Ndio.
Yeah.
So nafikiria hiyo ndio ilifanya stand up comedy, but basically chenye najua stand up comedy is not hard. Hata kwa mtu mwenye pia anani, it's not hard.
Yeah.
Ni kama tu venye tuna ni ile the funny thing that you have thought about it ni uiongee na uiexecute.
Yeah.
Simple. Watu fikiria ya stand up comedy inakuanga ngumu, si ngumu. Alafu kuna ile notion ya when people have come to do stand up ama stand up wanakuanga wamekuja na ile notion ya tumekuja kucheka.
Yeah.
So they will appreciate you more rather than ya ile ya kwenda tu mahali hivi abruptly.
Yeah. Mm.
Mtu tu ako na mood zake.
Yeah.
Hata unaona in most cases kama weddings, lazima incorporate stand up comedy.
Mm. Mm.
Or birthday parties lazima zikue.
Yeah.
Because hizo huwezi itwa kazi.
Mm.
Yes.
Yeah, 'cause nikumbusha hiyo nini ukasema ati kuna msee aliendaga kuaudition akaambiwa hiyo joke ni pigia nyanyako.
Enda upigie nyanyako.
Yeah.
Akicheka ukuje.
Mm. Mm.
Yes. Wataiona tu na utaona kwa comment section. Maybe hata comment.
Yeah. Hiyo ni sad jo. Alafu the same joke inaenda inaivishwa, unaiona ikiwako.
Inaivishwa, inaweka wekwa vitu mazee, unaisikia kwa nini?
Mm.
Ngoja. Si joke ni ya nani?
Mm. Yeah. Okay.
But wali pia na wacongratulate sana, walijaribu.
Mm.
They did their best as opposed to mtu kama mimi nilisema, ah, huko siendi, acha niende party ingine.
Mm. Mm.
Me, I was purely for TV acting.
Yeah. Mm. Mm.
Huko ndo nilimeja sana.
Yeah.
Wengine walikuwa wanasema ni stand up comedy, stand up comedy.
Na, nini Inspector Mwala ulijipataje? Hizo tu audition tu bado.
Inspector Mwala nilijipata, kuna audition nilipiganga ya Viusasa.
Mm.
Ya Viusasa nayo pia hiyo wakati walianza kuleta content za Kimeru, Kikisii, nini.
Oh, okay. Mm. Mm. Mm.
Nikaenda audition na nikachukuliwa kwa Viusasa.
Mm.
So Viusasa tukapiga comedy, tukapiga hizo tu episode tu wingi.
Oh, okay. Mm. Mm.
So zilikuwa zina directiwa na mabig week.
Oh. Mm.
Seme this time round ikidirectiwa na Baha, Mama Baha.
Mm. Mm.
Hii ingine ina directiwa na Sara.
Mm.
Sara wa Inspector Mwala.
Mm.
Hii ingine ina directiwa na mwingine. So at the process ndio tukapata na Sara.
Mm.
Shout out to her.
Oh.
Akapenda acting yangu akaniita.
Mm.
Hadi wa leo yeye huniita tu episodes.
Okay. You kind of ukiwa hapo.
Yes.
Okay. Sawa sawa buda. Jo, imekuwa ni episode 256, episode ya Uganda jo.
25 two, yeah.
Ushaendaga Uganda? Wacha tukuulize at least juu ya Uganda. Sasa utauliza, yeah, tuliduma juzi episode ya Kenya 254, then 255 ilikuwa ni TZ.
254. TZ.
Then TZ nikasikia sasa hamjabonga hata story moja ya TZ jo.
Mm.
So 256 ushaendaga huko?
Hapana, but napenda hiyo country sana, but na plan.
Yeah. Mm. Mm.
Kitu tu ilinibambaga ni venye nilisikiaga kuna hawa Wakenya wenye work huko.
Mm.
Wana work Kenya, alafu wanavuka border jioni kulala Uganda because it's cheaper. I found it funny. Ati asubuhi mnaonaga tu watu wengi wametoka na kuja kufanya kazi Kenya na ni wa Kenya, alafu wanalala huko.
Yeah. Mm. Cost of living iko low.
Alafu pia napenda tu yani venye hiyo country tu inakuwaga tu na watu kwanza venye wao huongea.
Mm.
Kizungu yao kuna venye inanibambaga pia.
'Cause kule sijui Kiswa waga hawana shughuli na walishikilia kizungu tu.
Ati Yoweri Kaguta Museveni is my president.
Mm.
We drink milk.
Yeah.
Anaongeaga.
'Cause kale kabudaka, why are you gay?
Mm.
Kalibaki kama trend.
Mm.
Ule naye nikaa pia alikuwa amejipanga.
Alitrend gemba. Mm.
So who is gay?
Mm.
Are you a female or a male?
Mm.
Ati the sex that was assigned to me at the birth was... So who is gay?
Hiyo alinidegi.
Sasa napendanga pia hiyo, yani they don't waste time.
Mm.
Kuna ule pastor pia aliingiaga na vitu kwa hiyo interview.
Mm. Mm. Yeah.
Akaingiaga na ni, these are the things some of them use. See? You see this one, what is this?
Mm.
Is this a banana?
Wali
Ah, ileta mabanana, makarot, sijui.
yeah.
Makarot mazee.
I think waki cucumber. Ilikuwa serious.
Anashangaa chakula na ngono inaingilia wapi?
Bana.
Yeah, alafu najua baadaye Museveni pia kaambia, why are you putting your mouth there? UG au choma kuchoma.
So YUG napendaga hiyo nini direct nini yao.
Mm. Yeah. So imekuwa ni episode 256.
Yeah. 5 6.
Yeah, alafu jo ka ujui MC Bull jo nashindwa jo umekuwa wapi jo? Enda check out net channel yake YouTube. Alafu pia uko radio?
Niko radio, yes.
Yeah.
Mwago FM.
Mm.
Yes.
Yeah, so kawe ni Meru unaelewa the language. 'Cause nyuelewana lakini Meru, Embu, Kikuyu nyuelewana to some degree, si ndio?
Yeah.
Wakamba, Naelewana
Oh, okay.
Toa kamba.
wote.
'Cause mi hapo jo Kisapere nielewaga kiasi jo, Kimeru jo hapo siwezagi. Mufil ni kama mnabonga, I don't know, nikawa Wakisii. Na wafiligi nyi wa Meru na Wakisii kwangu.
Kuna katune.
Kuna katune, kuna like ile nini
Eh.
Sasa si kubonga yetu nafikiri inakuwaga Kama hujaielewa utafikiria tuna fight.
jo. Mm.
Kuna day niko class na bonga na madhe, kumaliza na hiyo phone call kutani hivi, huko kwa class huko nyuma niko na watu wako, "Bro, nani amekukasirisha?" Naambia ni normal, ni kuongea normal. So but kuna dialect za Kimeru pia, ni kama vile unasikianga kuna Kikamba ya Kitui. Ni ngumu. Hiyo hata mimi sisikiagi. Same case na huko Meru kuna Kimeru ya Kitigania. Kuna venye inakuanga ngumu.
Oh.
So maybe unaweza kuwa kuna Kimeru ulisikia. Kai, hapana. Yeah, the easiest ni hii ya Imenti. Hii ya Kiraito Muronge hii.
Oh.
Ya hiyo nayo inakuanga ni kama kisapere tu kabisa.
Oh, okay. But ka unasema new sound cards wana fight, basi nyinyi ni na the Japanese ni the same, because Japanese waga the same. Wajua, konnichiwa.
Yeah. Ah.
Alafu unapata ni it's a very good like calm conversation, but au ongea sema ati they talk from the
Hiyo ni aje? From the stomach, from the
From the
diaphragm.
guts, you guy.
Yeah.
Yet naye inakuwa gani? Mnaweza kuwa mna have tu conversation tu, mnaona hadi mtu mwenye haelewi aone hawa watu wa karibu kufight. Na it's normal.
Oh, okay. So kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimaliza 256 tukisema iko nini.
Iko nini.
Tumengojea iko nini yako.
Oh, iko nini? Eh?